Alafu hao watu wanaingia bungeni, badala ya kujadili maisha yenu, yeye akikohoa anakwenda India kutibiwa, anakwenda hata aseme warau askari basi wapate insurance hata akishambuliwa na majambazi, hata ya kwenda Aga Khan tu, acha nje ya nchi, yani ya kwenda Aga Khan tu. Hawajasema. Wanazungumza mama ametukanwa, na wanawaambia nyie pigeni wanaotukana mama. Yaani hao watu washenzi ambao hawawezi kujadili maisha yenu, wanawaambia nyie kama kuwasakiti eti wapigeni hao. Lakini inapofika pensheni yako, inapofika mshahara wako, inapofika maisha yako, inapofika watoto wako, hawakusemei chochote. Nchi hii tumeraniwa. Hii ni nchi ya ajabu sana. Nchi ambayo watu mmekaa hapa mnasema aliyako juu mgoje chini, kwamba mimi nimeumbiwa umaskini, kwamba Mungu huyu tunayemjua asiye na upendeleo alitaka mimi niishi vizuri alafu wewe uishi vibaya. Maisha yetu yanaharibiwa na watu walioko madarakani. Tukiwa bungeni mwaka 2017, ingieni kwenye mtandao wa YouTube. Nimewahi nikiwa waziri kivuli wa nishati na madini, nikawaambia Rais Magufuli wakati wanaanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, nikaambia Rais Magufuli, kama hakuna nchi inayoendelea bila basic industries, bila viwanda vya kawaida, kwa sababu kile utakachokikusanya utalazimika kukisafirisha nje kuagiza vitu ambavyo walau unaweza kutengeneza ndani. Nikaambia Mheshimiwa Rais, kama mnataka kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, tuanze kwanza kujenga kiwanda chetu cha chuma, kwa sababu tuna chuma pale Ludewa cha kuchimba miaka 100 kama nilivyowaambia. Tujenge kiwanda. Kile kiwanda kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000. Yaani hao ni direct employed, wale wa ajira ya moja kwa moja 60,000. Mind you, tangu uhuru mpaka leo serikali ya CCM imeajiri watu 520,000 tu. Yaani chini ya 1% ya population yetu. Kwa sababu sisi tuko milioni 63, wao wameajiri watu 520,000 tu. Yaani askari wote, walimu wote, wanajeshi wako 520,000 tu tangu uhuru mpaka leo. Unapoenda kuajiri watu 60,000 ni 10% ya watu walioajiriwa tangu uhuru mpaka leo. Hiyo ni ajira ya moja kwa moja. Bado hatujazungumzia watu ambao wangepata subcontractors, labda kukiservice kile kiwanda, kukiuzia tairi, kukiuzia watu 60,000, tungejenga kiwanda chetu. Alafu tukachimba chuma miaka 100, miaka 100. Nondo zote tunazotumia zitoke ndani ya nchi, chuma cha kutengeneza mabati ndani ya nchi, sio nini ndani ya nchi, hakuna kuagiza chuma hapo nje. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, tujenge kwanza kiwanda chetu. Tukishajenga kiwanda kilikuwa kinaenda kutugharimu dola za Kimarekani bilioni 3 ambazo ni trilioni 7.8 za Kitanzania. Tukajenga kiwanda, kikaajiri vijana wetu, kikalipa kodi serikalini, lakini pia kikauza chuma Kenya, Rwanda, Burundi, Ethiopia, kila sehemu tukawauzia chuma. Lakini na sisi tukapata chuma cha kuanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa tungeanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, tumeshajenga kiwanda chetu, tuna chuma chetu, tunamuita Mwarabu, njoo tujengee bwawa. Haya, bwawa hili shilingi ngapi? Trilioni 5. Trilioni 5 ndio. Sisi tuna sheria inaitwa local content. Kwa hiyo chuma chote utanunua hapa. Kwa hiyo tunampa pesa kwa mkono huu, tunazirudisha ndani kwa mkono huu. Si kama mnaelewa. Hivi mnaelewa ninachosema nyie? Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Nyosha mkono. Kwa hiyo tungekuwa na kiwanda cha chuma, tunampa Mwarabu kutujengea, tunamlipa pesa, lakini chuma chote ananunua ndani ya nchi. Hatukufanya hivyo. Mwaka jana peke yake serikali ya CCM imeagiza chuma kutoka nje ya nchi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2, trilioni 3. Mwaka huu, mwaka mwingine ule trilioni 3, ule mwingine trilioni. Miaka mitatu wameagiza chuma cha trilioni 10. Wakati ungejenga kiwanda cha trilioni 7.8 ukachimba miaka 100. Kuna akili hapo? Na wauliza ni kuna akili hapo? Tukisema tunaongozwa na viongozi wasiokuwa na uwezo tunakosea? Kwa nini wanatuwinda watuue? Tumekosa nini? Tumekosa nini? Kusema kwamba wasiuze madini yetu kwa Wachina. Iko hivi, sisi tuna dhahabu.
Ziko everywhere. Vijana wetu wa Kitanzania, mnachohitaji ni mitaji ili mtumie hizo dhahabu. Mnahitaji elimu, mnahitaji uwezeshaji na kutambua haya mambo, na sio elimu ya kijinga hii ambao watoto wanaenda shuleni kufundishwa mama yake Juma anapika ugali, Juma anacheza mpira, baba yake Juma yuko shambani. Maswali, mama yake Juma alipika nini? Wali, si nini, ugali. Akiweka ugali tiki. Juma alikuwa na elimu matope. Wachina na Wahindi wanafundisha watoto wao. Ndio maana Tanzanite inapatikana Tanzania peke yake, lakini nchi inayouza Tanzanite kuliko zote duniani ni India. Haya maajabu mliona wapi? Sio kama mnaelewa hata ninachosema. Yaani Tanzanite iko Mererani Arusha tu hapa, dunia nzima, lakini nchi inayouza Tanzanite kuliko zote ni India. Kwa nini? Kwa nini Tanzanite inaajiri Wahindi milioni 6 wakati wa Tanzania wana ajira? Kwa sababu watoto wetu hawawezi kufundishwa hata lapidary namna ya kukata ile kitu wauze, kwa sababu tuna viongozi wa hovyo madarakani wanaojali wizi na ufisadi. Hebu fikirie, sisi tuna migodi ya everywhere. Ukienda kule kwetu watu wanaojua mambo ya dhahabu ni Wachina wamejaa. Kwa sababu gani? Mchina anakuja na fedha, mtaji wa bilioni 1, bilioni 2 ambao nyie vijana wa Tanzania hamna. Lakini migodi iko hapa. Tunaambiwa hatuna mitaji, Wachina wanapewa. Mchina akichimba dhahabu hapa, akiichukua, akienda kuuza, akipata faida, anajenga nchi yao. Lakini ukisoma ripoti ya CAG, ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, Controller and Auditor General serikali, anasema hivi: serikali ya Rais Samia mwaka jana peke yake imefanya matumizi yasiyokuwa na tija. Wamesema matumizi yasiyokuwa na tija. Wametumia kitu kinaitwa tafsida kwa Kiswahili. Yaani kama vile wewe ungesema naenda msalani badala ya kusema unaenda wapi. Yaani wamefanya matumizi yasiyokuwa na tija ya bilioni 571. Kwa lugha nyingine matumizi ya kijinga au ya hovyo. Bilioni 571. Sasa hebu fikiria hivi, wangechukua vijana 100 100 wakawapa mtaji wa bilioni moja moja, wakawapa na eneo la kuchimba. Hawa vijana wangechimba dhahabu, wakiuza nje, pesa inarudi ndani ya nchi. Huyu kijana akinunua gari atakuajiri wewe, wewe utakuwa dereva, utapata riziki, wewe utamlipia mama yako hospitali, mama yako atatibiwa vizuri, pesa imerudi ndani ya nchi yetu. Lakini ikitoka hapa ikaenda China, inaenda kujenga uchumi wa China. Utatengenezaje ajira? Unatengenezaje ajira kama Wasukuma wanalima pamba Geita, Mwanza, Shinyanga, Kahama, wanalima pamba, wanauza pamba shilingi 1110 inaenda huko, alafu ile ile pamba inaenda inafungwa kwenye kikaratasi, inarudi kwenye hospitali yetu, tunanunua 25,000 gramu 200, gramu 250. Kuna